Zivume, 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 sifa tena sifa zako zivume, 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 sifa. Haleluya. Tena sifa zako juu, juu sana, juu, juu sana, sifa, sifa zako, sifa zako zivume, zivume juu. Oh, mahali hapa upo, upo, ya mahali hapa upo, upo, utukufu wako upo, upo, utukufu wako upo, upo. Ndiwe Jehova unayeweza, oh, ndiwe Jehova unayeweza. Haleluya, haleluya, ndiwe Jehova unayeweza, Yesu.
Ndiwe Jehova unayeweza, oh, ndiwe Jehova unayeweza. Haleluya, haleluya.
Ndiwe Jehova, ndiwe Jehova,
Ndiwe Jehova unayeweza, ndiwe Jehova unayeweza.
Jehova, Jehova.
Haleluya, haleluya,
Haleluya, haleluya, Yesu, haleluya, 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 yeah.
haleluya, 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 Haleluya,
Haleluya, haleluya, haleluya.
haleluya, Haleluya, oh, haleluya, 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 haleluya,
Tena haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya, haleluya, yeah.
Haleluya, haleluya.
Imba haleluya, haleluya, Yesu, haleluya, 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 amen,
Haleluya, haleluya,
haleluya, haleluya, Yesu, haleluya, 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 yeah.
haleluya, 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 haleluya.
Haleluya, Mungu wangu umestahili peke yako. Sijaona kama wewe Baba, sijaona kama wewe Jehova, sijaona kama wewe. Umestahili, umestahili sifa na adhama Yesu. Haleluya, haleluya Baba, pokea sifa za kinywa chako, pokea utukufu Baba, pokea utukufu Yesu, peke yako umestahili. Sijaona kama wewe, sijaona kama wewe Baba Yesu. Sijaona kama wewe, Una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona, sijaona, sijaona. Hallelujah. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Sijaona, sijaona, Baba, sijaona. Yeah. Baba, sijaona, mimi sijaona, Baba, sijaona. Yeah. Baba, sijaona, mimi sijaona, Baba, sijaona. Yeah. Wewe ni sababu ya maisha yangu, wewe ni sababu ya uzima wangu, unastahili kuabudiwa, unastahili. Wewe ni sababu ya wokovu wangu Baba, wewe ni sababu ya uzima wangu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili Baba. Yesu, wewe Yesu, unastahili Yesu, wewe Alfa na Omega,
Unastahili,
unastahili Baba, Yesu,
unastahili, unastahili kuwa,
unastahili,
unastahili, unastahili, Yesu unastahili, ewa una. Neema ya Mungu iko mahali hapa. Neema ya Mungu ni kuu mahali hapa, na kuna jambo Mungu analifanya katika siku ya leo. Achia maisha yako, achia moyo wako, mwabudu Bwana. Jihudhurishe katika uwepo wake, jihudhurishe katika neema yake. Tumeomba ya kwamba neema yake iwe kubwa katikati yetu. Nimemsihi Bwana ya kwamba neema yake itawale na kutamalaki katikati yetu. Neema yake ikapate kuwa ni kubwa katikati ya kanisa lake katika siku ya leo na katika ibada ya leo. Nami najua kwamba neema ya Mungu ni kubwa, neema inaweza kutenda mambo ya ajabu, neema inaweza kufungua milango iliyofungwa, neema inaweza kuvunja kuta zilizokuwa zimeimarika za kuzimu, neema inaweza kuachilia baraka, neema inaweza kuvunja laana na kuachilia baraka katikati ya watu wa Mungu iko mahali hapa. Neema inaweza kuleta uzima na uponyaji iko mahali hapa. Neema ambayo inaweza kuleta ushindi katikati ya vita iko mahali hapa. Enda kujiungamanisha. Bwana yuko mahali hapa.
Na Bwana mwenyewe anahudumu, Bwana mwenyewe anagusa watu, Mungu mwenyewe anagusa watu, anagusa watu kwa kidole chake mwenyewe, anagusa watu, anahudumia watu kwa kidole chake mwenyewe. Yapagashekoryabagasheke, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, mwana Mungu aliye hai. Roho Mungu ananiambia kuna mtu alikuwa na mgogoro umemwinukia, kuna mgogoro uliomwinukia, kuna mtu alikuwa na mgogoro umemwinukia, na yeye ulikuwa umeshakuwa mkubwa kwake, na yeye hakujua atafanyaje, hakujua atapitaje, hakujua atatokaje. Maneno yamekuwa mengi, maneno ambayo mengine si ya kweli, lakini anaonekana kweli, hata ajui ni neno gani angetumia apate kuweza kuyaondoa na kuambia watu kwamba kilicho sahihi ni kipi. Lakini naomba nikwambie ya kwamba Mungu anasema ana njia yake na anafanya kwa njia yake, atamaliza kwa njia yake, kwa njia ambayo hutawaza, anamaliza kwa njia yake. Naomba huyo mtu aje nimwekee mkono. Naomba huyo mtu nayemsema aje nimwekee mkono katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rakayaboseke yapakaraboseke. Mungu hahitaji maneno yako, hahitaji kutumia maneno yako. Anasema na njia yake, anasema na njia yake, wala hatatumia maneno ya kwako. Anayo njia yake, anayo njia yake mwenyewe. Atakusaidia, atakuvusha, atakutetea, atakusafisha. Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu anasema anayo namna yake mwenyewe, anayo namna yake mwenyewe, anayo namna yake mwenyewe, anayo namna yake mwenyewe. Katika jina la Yesu, hautaonewa, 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 hautaonewa isivyo haki, hautaonewa isivyo haki, hautahukumiwa isivyo haki, katika jina la Yesu. Ramashakaya baba yapakaraboseke yapakariandaraboseke yapakariaboseke. Asante Yesu, asante Yesu kwa kumemaliza, kwa kumetenda na umemaliza, umetenda na umemaliza. Pokea utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu. Yesu umetenda, Yesu tayari, Yesu tayari, tayari umemaliza. Anasema tayari, anasema tayari, anasema tayari, anasema tayari. Mwamini, mwamini, anasema tayari, anasema amemaliza, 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 amemaliza na amejibu, amemaliza na amejibu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asante, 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 Bwana Yesu asante. Umetenda, umetenda. Pokea utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu, pokea utukufu. Yamashakaraboseke. Haya mateso, mateso katika mbavu, mateso katika tumbo. Haya, ondoka. Mwisho, mwisho, mwisho. Nguvu za giza, pepo, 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 pepo. Haya, ng'oka, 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 ng'oka. Huwezi kukaa tena, huwezi kukaa tena. Ukai hapa, ukai hapa. Moto unakuja, moto unakuja, moto unakuakia, moto unakuakia, moto unakuakia. Yes, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Kazi za shetani zimeisha, muda wako umeisha. Nguvu za giza, nguvu za uchawi, huwezi kufanya kazi tena. Hayachia. Out, mighty name of Jesus, katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, sante Bwana Yesu kwa kazi njema umetenda katika jina lako takatifu. Bwana amekwisha kujibu tayari, Bwana amekwisha kujibu tayari. Usiwaze, usisumbuke. Bwana amemaliza katika jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, nasema asante, nasema asante.
Katika jina la Yesu. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa neema yako. Baba, asante kwa mkono wako. Asante kwa neema yako. Naomba mguse kwa neema yako. Guse kwa neema yako. Guse kwa neema yako. Guse kwa neema yako. Guse kwa neema yako. Kuna mtu Mungu anaponya sikio lake. Sikio lake lilikuwa na maumivu hivi, sasa hivi ninavyozungumza napona. Yesu, asante Yesu. Asante kwa neema yako Yesu. Gusa kwa neema yako Yesu. Haya, funguka. Bwana kutetee. Bwana kutetee. Bwana kutetee. Bwana kutetee. Kazi za kuzimu zivunjike. Zivunjike. Mighty name, mighty name, mighty name of Jesus. Naita moto utokao juu, moto utokao mbinguni, moto utokao mbinguni, moto utokao mbinguni, uziharibu kazi za yule mwovu. Moto utokao mbinguni uziharibu kazi za yule mwovu katika jina la Yesu. Sante Bwana Yesu. Sante Bwana Yesu. Pokea uzima. Uwe huru kwa jina la Yesu. Tabibu wa ajabu
Na neema
na rehema za daima ni dawa yake njema.
zake ni dawa Imbeni,
Imbeni malaika,
sifa
sifa za Yesu Bwana pekee limetukuka, jina lake Yesu.
pweke hilo jina Haifai
Hatufai kuwa hai wala hakutuma
wala ila yeye
ila yeye kweli ndiye atupumzishaye.
Imbeni,
Imbeni malaika,
sifa
sifa za Yesu Bwana pekee limetukuka, jina lake Yesu.
pweke jina Dhambi pia
Dhambi pia na hatia ametuchukulia.
Twenendeni
Twenendeni na amani hata kwake.
na amani hata kwake Oh, imbeni,
Imbeni malaika,
sifa
sifa za Yesu
Bwana pweke
Oh, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Kuna vitu naona Mungu anakutenga navyo. Kuna nguvu ilikufuatilia kwa miaka mingi sana. Namuona Mungu wakati huu ameachilia nguvu inayokutenganisha nayo. Kuna mfungamano wa nguvu za giza zimetembea pamoja na wewe, na wakati mwingine unapotembea unaona kama kuna nguvu inakufuatilia, unaona kama kuna kivuli kinatembea na wewe. Leo hii kinakuachilia. Bwana kutenga nacho katika jina la Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Ewe nguvu ya kuzimu, Ewe nguvu ya kuzimu uliokuwa umejimilikisha maisha ya mama huyu, leo ni siku yako ya mwisho. Leo ni mwisho wako. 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 Haki zote ulizokuwa umejihalalishia juu yake ninakupokonya kwa jina la Yesu. Haki zote za kumiliki ulizojihalalishia ninakupokonya leo kwa jina la Yesu. Funguka, uwe huru kutoka sasa. Hatufai
Kuwa hai wala
wala
ila yeye,
ila yeye kweli ndiye
oh, imbeni,
Imbeni malaika,
sifa
sifa za Yesu Bwana, kweke imetukuka jina lake.
kwake uliona
Uliona tamu jina la Yesu Kristo Bwana.
yuna sifa,
Yuna sifa mwenye kufa asishindwe na
oh, imbeni
Imbeni malaika,
sifa
sifa za Yesu Bwana, kweke imetukuka jina lake Yesu.
kwake jina
Ukiwa umefunika macho yako na kuinua mikono yako mbele za Mungu, mwambie Mungu hivi: Baba, naomba usinipite leo. Mwambie tu hivyo, mwambie Baba, naomba usinipite leo. Mwambie Baba, naomba usinipite leo. Naomba hata mimi siku ya leo niwe sehemu ya agenda ulizonazo ndani ya kanisa hili katika siku ya leo. Baba, ninaomba hata mimi siku ya leo naomba niwe sehemu ya agenda ulizonazo kwa ajili ya kanisa hili katika siku ya leo, katika jina la Yesu. Baba uliye mtakatifu, naomba nikutukuze, nikushukuru kwa kuwa mahali hapa wewe leo umetimiza lile neno ulilosema ya kwamba wawili au watatu wakikusanyika mahali kwa ajili yako, wewe pia upo katikati yao. Na mimi najua unapokuwa katikati ya watu wako hauwi upo tu, unakuwapo ukifanya jambo, unakuwapo ukihudumu, unakuwapo ukitenda mema. Na mimi nakujua uko hapa kwa sababu umekuja kutenda mema. Umekuja katika mkutano huu wa kanisa lako, umekuja kutenda mema, umekuja kuponya, umekuja kubariki, umekuja kufariji, umekuja kuinua, umekuja kujenga katika jina la Yesu. Umekuja kupigana vita vya watu wako katika jina la Yesu. Umekuja Tukuza kanisa lako, umekuja kuwatukuza watu wako. Ndio maana uko hapa, umekuja kufariji, umekuja kuokoa, umekuja kutenda miujiza, umekuja kutenda yaliyokuwa yametushinda, umekuja kuyatenda hayo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante kwa uwepo wako, asante kwa kuweko hapa, asante kwa kuweko hapa, asante kwa kuwako mahali hapa. Tunakupa utukufu, tunakupa heshima zote. Karibu tuhudumie zaidi, na karibu seme na maisha yetu, karibu tabiri juu ya maisha yetu, karibu utamke lile neno ulilotamka likaumba. Leo utamke neno ambalo utakapolitamka litaumba katika jina la Yesu. Lile neno ulilotamka visivyokuwapo vikawapo, ninaomba litamke leo ndani ya kanisa, vilivyokuwa havipo viwepo katika jina la Yesu, mwana Mungu aliye hai. Rima shakayama retoria baseke
Yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana.
kayabao ritarabo shabo koriaba. Rama shakarabo ritarabo shakayama. Jesus. King of kings, Lord of lords, I worship you. King of kings, Lord of lords, I worship you. I worship you. King of kings, Lord of lords. Niwaombe mje tena Gilgal Choir. Endeza ule wimbo alipo Yesu yote yanawezekana. Kuna mambo Mungu anafanya katikati yetu. Jesus. Nisikilize. Nisikilize. Inawezekana umesumbuka sana na jambo na limekushinda. Hasa hasa umejaribu kujitahidi kumpendeza Mungu, lakini dhambi au namna yoyote ya kushindwa kumpendeza Mungu imeendelea kukuzidi nguvu. Umetamani umfurahishe Mungu, utembee pamoja na Mungu kama alivyotembea akina Henoko, akina Ibrahimu, lakini nyakati zote unarudi pale pale, unazidiwa, unashindwa.
Tunaimba wimbo unasema, alipo Yesu mambo yote yanawezekana. Unakuja mbele. Lakini inawezekana pia si jambo tu la kutokumpendeza Mungu. Yako mambo mengine umetamani ungeyaweza, ungeyamudu, ungeyavuka, ungeyaweza, lakini imeshindikana. Umejitahidi, lakini imekuwa ni kikwazo kikubwa. Alipo Yesu yote yanawezekana. Leo Mungu anataka kufanya mambo yaliyoshindikana, yaliyokushinda, Yesu anayaweza. Yaliyokushinda, Yesu anayaweza. Yaliyokushinda, yaliyotushinda, nguvu zilizokushinda, dhambi iliyokushinda, maisha yaliyokushinda.
Alipo Bwana yote yanawezekana. Alipo Yesu yanawezekana. Yote
Oh, yanawezekana.
yote
Oh, yanawezekana.
Alipo Yesu
Yanawezekana.
Tukiomba
Oh, yanawezekana.
Tukimwita yanawezekana.
Yesu Yanawezekana.
Alipo
Yanawezekana.
Yanawezekana. Oh, yote
Yanawezekana.
yote
Yanawezekana.
Alipo Yesu yanawezekana.
Hebu sema pamoja nami, sema: Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, leo niko mbele zako, leo niko mbele zako nikiwa nakiri kwamba mara nyingi nimeshindwa, nimejitahidi kwa nguvu zangu, nimejitahidi kujiosha, nimejitahidi kupambana, nimejitahidi kupata ushindi juu ya dhambi na yote yasiyokupendeza, lakini nimeshindwa. Leo niko hapa, leo niko hapa, leo niko hapa. Ni wewe unaweza, ni wewe unaweza kuniwezesha, kunishindia. Yasiyowezekana yanawezekana kwako, yasiyowezekana kwangu yanawezekana. Naomba neema leo, naomba neema leo, naomba neema ya kushinda, naomba nguvu ya kuweza. Nivuvie nguvu, nivuvie nguvu, nivuvie nguvu, nivuvie nguvu katika jina la Yesu. Baba, Baba, nimejitahidi, nina mambo maishani mwangu, nimetamani nivuke, nimetamani nifanikiwe, nimetamani nipate, lakini sikuweza, sikuweza, sikuweza. Nguvu zangu, akili zangu, maombi yangu na yote niliyonayo sijaweza. Leo najisalimisha, leo najisalimisha, leo najisalimisha. Nipe neema, nipe neema ya kuweza, nipe neema ya kuvuka katika jina la Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Kuna neema inakuja, kuna nguvu inaachiliwa. Kuna watu walikuwa hawajajazwa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anakuja juu yao kwa nguvu. Kuna watu walikuwa hawajaona mvua ya mbinguni inavyonyesha. Leo mvua inanyesha kutoka mbinguni. Leo mvua inanyesha kutoka mbinguni. Leo mvua ya mbinguni inanyesha juu ya maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, unayetenda yaliyotushinda, unayetenda yaliyotushinda, onekana leo, onekana leo, onekana leo.
Leo, leo Bwana, leo Bwana, leo Bwana, leo Bwana, leo Bwana Yesu, leo Bwana, leo Bwana, leo, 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 leo. Pokea, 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 pokea. Kuna watu nguvu ya Mungu inashuka, nguvu ya Mungu inashuka juu yao, nguvu ya Mungu inashuka juu yao. Hujawahi kunena kwa lugha, unanena kwa lugha. Hujawahi kuguswa na Mungu, unapokea mguso. Kuna uzima unaingia, yasiyowezekana, yaliyoshinda wengi yanakuwa yanatokea, yanawezekana leo. Yes, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Pokea, pokea Roho wa Mungu, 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 gusa watu wako, achia neema zaidi, achia neema zaidi, achia neema zaidi, wape neema zaidi, wape neema zaidi, neema zaidi. Yapakaraboseke, yakaraboseke, yapakaraboseke, yamandaraboseke. Bwana kuguse, neema zaidi, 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 neema ya Mungu, neema zaidi, neema zaidi, neema zaidi. Mungu akuongezee neema, neema iongezeke, neema iongezeke. Mungu akuongezee neema, neema zaidi, neema zaidi, neema zaidi, neema zaidi, neema zaidi, neema zaidi, neema zaidi. Yes, yes, yes. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu. Jambo jipya linatokea, jambo jipya, jambo jipya linatokea, jambo jipya linatokea, jambo jipya linatokea leo, linatokea, linatokea. Yes, yes, aha, aha, yes, yes. Iko neema, iko nguvu, iko nguvu, iko nguvu. Walioshindana nawe hawatasimama tena, hawatasimama tena. Yes, sante Yesu, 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 sante Yesu. Mwisho wa mateso, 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 katika jina, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwisho wa kuonewa, mwisho wa mateso, katika jina la Yesu. Mungu Baba, Bwana wetu Yesu Kristo, ijulikane leo kwamba hili ni kanisa lako, ni kanisa uliolipenda, ni kanisa ulionunua kwa thamani kubwa, thamani ya damu, thamani ya uhai wa Bwana Yesu. Ninaomba siwe panayeonewa tena, ninaomba siwe panayeshindwa tena, katika jina la Yesu. Ninaomba kila mmoja ufunike kwa neema yako, mzingire kwa neema yako Yesu. Roho wa Mungu bado anahudumu, Roho wa Mungu bado anahudumu. Nguvu za Mungu bado zipo mahali hapa, nguvu za Mungu bado ziko mahali hapa, na Roho Mtakatifu bado anahudumu. Haitakuwa kama ilivyokuwa tena, haitabaki kama ilivyokuwa tena. Jesus. Hali haitabaki hivyo hivyo tena.
Kuna neema ya uponyaji bado inatenda kazi. Yanawezekana, ipo Yesu. Yanawezekana, yote yanawezekana,
Yote
yanawezekana
alipo Yesu, yanawezekana. Yote
yanawezekana,
yote yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana. Tukiomba
yanawezekana,
tukimwita yanawezekana alipo Yesu, yanawezekana.
Naomba mrudi kwenye nafasi zenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawasalimu wote kwa jina la Mwokozi Yesu. Haleluya. Haleluya. Amen. Naomba niwakaribishe wote nyumbani mwa Mungu katika siku ya leo, na Mungu amekwisha kutuhudumia tayari, lakini labda niseme tu kwamba ukisoma katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, maandiko anasema jinsi Yesu alivyokwenda maeneo mengi akizunguka katika miji na vijiji akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, na walikuwepo wanawake ambao Yesu aliwatoa mapepo, akiwemo Maria Magdalena ambaye Yesu alimtoa pepo 7, akiwemo Suzana, akiwepo Joana pamoja na wengine wengi ambao kila mahali Yesu alipokwenda walikwenda wakimhudumia pamoja kwa mali zao. Jambo ambalo kama ningehubiri ningesema, kwa sababu sitahubiri, Mungu ameshatuhudumia tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningeweza kusema neno hilo ya kwamba Mungu anainua wale ambao hawafananii. Mungu anainua wale ambao hawafananii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungekuwepo miaka ile, Maria Magdalena ndani mwake, ndani ya mwili wake kuna pepo 7. Ukakutana na Joana, sijajua ndani mwake walikuwemo wangapi. Ukakutana na Suzana, ndani mwake sijui kulikuwa na pepo wangapi. Na wale wengine ambao majina yao hayakutajwa, ambao wote Biblia imesema Yesu aliwatoa pepo. Kila mmoja wao ndani mwake kulikuwa na pepo wangapi? Na ndani ya mwili ambao yanakaa mapepo, mambo mengi hutokea. Mtu ambaye ana pepo au amemilikiwa na pepo siye mtu anayedhaniwa ya kwamba anaweza kuwa mfadhili wa Injili. Jina la Yesu libarikiwe. Aliyemilikiwa na pepo, kuna mambo mengi kutegemea na aina ya pepo. Mwingine ni mgonjwa endelevu, kwa sababu mapepo mengine huja kwa sura ya magonjwa.
Mwingine pengine anachanganyikiwa mara nyingi, kwa sababu mapepo mengine huja kwa sura za kuchanganyikiwa. Mwingine pengine ana tabia mbaya kwenye jamii, kwa sababu mapepo mengine huja kwa sura ya tabia. Wengine kwa sababu ya mapepo huwa makahaba waliopitiliza. Wengine kwa sababu ya mapepo huwa walevi waliopitiliza. Wengine kwa sababu ya mapepo huwa wagomvi waliopitiliza. Wakati mwingine mapepo humfanya mtu anakuwa mkatili kuliko ambavyo binadamu wa kawaida anaweza kuwa kwa sababu ya mapepo. Wengine huwa wezi kwa sababu ya mapepo. Kwa mapepo, kutegemea na aina ya pepo amekaa ndani ya mtu, anaweza kumfanya mtu asiyefaa. Lakini wakati wengine pengine kwa sababu mapepo walikuwa wagonjwa wasiopona, labda wengine kwa sababu mapepo walikuwa wagomvi wasiosuluhishika, wengine kwa sababu ya mapepo walikuwa wezi, wengine kwa sababu mapepo walikuwa walevi. Hakuna mtu angetarajia kwamba ndio wangegeuka kuwa wafadhili wa Injili. Na Maria Magdalena aliyekuwa na pepo saba, kwamba ndiye angekuwa mkurugenzi kama ingekuwa ni shirika la kuhudumia Injili, ya kufadhili Injili ya Yesu, ilikuwa Mariamu ndio mkurugenzi, Mariamu Magdalena, ambaye miaka kadhaa hapo nyuma alikuwa na pepo saba. Mariamu Magdalena ambaye alikuwa na pepo saba, kama ingekuwa ni foundation inayosaidia kufadhili huduma ya Yesu, yeye ndiye alikuwa mkurugenzi wa ile foundation ya kina mama, Women Organization inayofadhili Injili ya Yesu. Haleluya. Yesu huinua wasiofanania. Haleluya. Nani angejua Musa siku ile asubuhi ametoka anapiga miruzi nyuma ya kondoo wa baba mkwe, kwamba kesho jioni yake angerudi ana maono makubwa ya kuwa mkombozi wa Israeli? Nani angejua? Haleluya. Nani angejua ya kwamba Daudi ambaye hata familia haikumuhesabu kama anafaa kupakwa mafuta ya kifalme, anafaa kuchunga kondoo, kwamba ndiye angekuwa ndio mfalme mkuu wa Israeli? Nani angejua? Wababa waliotoka nyumbani jana jioni wameenda kuvua samaki, kesho wangerudi wanasema sisi ni mitume wa Bwana Yesu. Nani angejua? Ndani ya usiku mmoja aliyekuwa mvuvi jana anarudi siku ya pili ni mtume. Nani angejua? Nataka kusema nini? Nataka kusema Mungu anaona ndani yako zaidi ya unayemwona wewe. Kuna watu ndani yao Mungu anaona mitume. Ndani yao Mungu anaona matajiri. Ndani yao Mungu anaona viongozi wakubwa tena wenye hekima. Ndani yao Mungu anaona watu wenye baraka na wanaweza kubariki watu wengi. Ndani yao anaona watu wanaweza kufariji. Ndani yao Mungu anaona watu wanaweza kuongoza wengi. Ndani yao Mungu anaona watu wakubwa. Ndani yao anaona wengine wakurugenzi wa makampuni na mashirika. Hapa tulipokaa, usijione unavyojiona leo. Na mimi nimekuja kutangaza katika siku ya leo ya kwamba Mungu yasiyowezekana, anayefanya yasiyofanania, anayetangaza mwisho kutokea mwanzo, anayetangaza yasiyokuwako kana kwamba amekuwako. Ninatangaza usiyoyaona leo yapo kwa jina la Yesu. Ukuu usiouona leo umo ndani yako, na Bwana auibue kwa jina la Yesu. Natangaza siku ya Bwana kuibua ile neema na ukuu kao ndani yako uliojificha. Mazingira unayoishi yakauficha. Kuna watu mazingira wanayoishi yameficha vipawa vikubwa, yameficha viongozi wakubwa. Mazingira yameficha matajiri wako hapa, yameficha watumishi wa Mungu wenye upako wa kutenda miujiza wako mahali hapa. Nataka kwa jina la Yesu nitangaze nguvu iliyokuwa imeficha iachilie, na Bwana ainue na aibue vilivyofichwa na adui katika jina la Yesu. Nasema hivi, Mungu atajaye yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwako. Hayo niliyoyataja wewe huyaoni, Mungu ameyaona. Mungu anayaona. Kuna mtu ndani yako Kuna mtu alimuita tasa, lakini kumbe ndani mwake anazaa nabii Samueli. Hawakujua. Na ile siku mwaka wa kwanza wa ndoa yake hajapata mtoto, wa tatu wa ndoa yake hajapata mtoto, wa 10 wa ndoa yake hajapata mtoto. Watu walikuwa nasema atakufa hivi hivi, kumbe ndani mwake Mungu anaona mama wa nabii mkuu katika Israeli. Mungu ndiye anayemuona. Kuna mtu Mungu anamuona ndani yako, wewe hujamuona, ndiye ninayezungumza naye. Mungu amuibue leo katika jina la Yesu. Yule ambaye wewe humdhanii anakaa ndani yako, yule shujaa ishie ndani yako, ndio natangaza leo. Yeye atangazaye asiyokuwepo kana kwamba amekuwepo, ayaibue hayo katika jina la Yesu. Katika siku ya leo, katika siku ya leo, Biblia inasema kulikuwa na watu walienda wakajificha kwenye pango la Adulam, wanakimbia, mazingira yamewakataa, dola imewakataa, ufalme umewakataa, hawana usalama tena. Lakini kumbe ndani mwao Mungu anaona mashujaa. Kila mmoja ndani mwao ana dhiki, mwingine alikuwa na madeni, mwingine alikuwa na uchungu moyoni, lakini Mungu anaona mashujaa. Mungu hakuona wenye uchungu, hakuona wenye madeni, aliona mashujaa. Natangaza yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwepo. Ninatamka yasiyokuwapo kana kwamba yamekuwepo, na yamekuwepo katika jina la Yesu, na yamekuwepo katika jina la Yesu, na yawe katika jina la Yesu. Mungu wa yasiyowezekana ayafanye yawezekane, ayafanye yawezekane. Atendaye yasiyowezekana ayafanye yawezekane. Nasema hivi, usiogope, usijikatae, usijikatie tamaa, usijivunje moyo, usijiondolee nafasi. Jiweke kwenye nafasi, jione kwenye nafasi, jione kwenye nafasi, jione kwenye mstari wa kimungu. Nasema hivi, wewe kuanzia sasa tembea kama mtu ambaye yeye ni agenda ya mbinguni. Mbinguni wanakuongelea, mbinguni wanakuongelea, mbinguni wanakusemea, mbinguni wanakusemea, mbinguni wanakutaja. Kabla Petro hajawa mtume, bado anavua samaki, mbinguni walikuwa wanamuongelea. Nenda mwanangu duniani, nimekuandalia watu. Unaona wale wavuvi kwenye bahari, wale nimekuandalia. Mbinguni wanamuongelea, yeye anavua samaki, kumbe agenda inaongelewa mbinguni kwa habari yake. Mbinguni wanamtaja kwa jambo lingine. Ha, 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 ha. Mbingu zinakutaja kwa jambo lingine. Haleluya, haleluya. Unavyojiita mwenye uchungu sivyo mbingu zinavyoongea. Mbinguni kule wanaongea jambo lingine. Unayejitaja maskini, mbingu haziongei hivyo. Mbingu zinaongelea jambo lingine. Unaojitaja usiyefaa, mbingu haziongei jambo hilo. Mbingu zina jambo lingine. Unajitaja mgonjwa, mbingu haziongei hilo. Mbingu zinataja jambo lingine, linaongelea jambo lingine. Pokea hilo la mbinguni, pokea hilo la mbinguni, pokea agenda ya mbinguni. Kaa kwenye agenda ya mbinguni, tembea ndani ya agenda ya mbinguni, ishi ndani ya agenda ya mbinguni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema napokea. Simama, sema napokea. Simama, sema mimi ni agenda ya mbinguni, mimi ni agenda ya kiti cha enzi, mimi ni agenda ya mbinguni, katika jina la Yesu. Mimi ni agenda, maisha yangu ni agenda inayoongelewa mbinguni, iko mezani mbinguni, inaongelewa, ninatajwa kesho yangu. Sema kesho yangu ni agenda ya mbinguni. Mwaka ujao wa maisha yangu ni agenda mbinguni. Miaka 10 ijayo ya maisha yangu ni agenda mbinguni, inaongelewa, inaongelewa, na mimi najiunganisha ndani ya agenda ile katika jina la Yesu. Pokea. Haleluya.